Geto la mwanaume haitakiwi kukosa vitu kama hivi hapa. Cha kwanza ni shoka, cha pili ni sime, panga, kisu, msumeno, bisibisi, yani vitu fulani hivi vya kivita vita. Na kama una uwezo wa kumiliki bastola, bunduki, gobole, wewe miliki. Vifaa vya kijeshi vya kivita kanavyo ndani, hata combat za kijeshi zile kanazo ndani. Ni mwendo wa vita vita muda wote, lakini sio unaingia kwenye geto la mwanaume unakutana na mafuta na poda na wanja na kondomu. Blaza, unaanza mapenzi tu, unaanza kujipodoa tu, unaanza makeup tu muda wote ule. Blaza, mbona unazingua wewe? Au unakuwa kama mageto mablaza wa zamani wale, unaingia kwenye geto lake hivi unakutana na magazeti yameandikwa geto zima, chumba kizima magazeti tu. Wewe ni Daily News, wewe ni mwanaspoti, wewe ni mwananchi, wewe ni mwanahabari, au wewe ni mchambuzi wa magazeti? Hey, blaza, mbona unazingua? Yaani geto lizima lina magazeti. Wewe ni mchambuzi. Hey, wewe ni mchambuzi wa magazeti. Mbona unazingua? Yaani blaza wa zamani alikuwa anazingua sana yani. Ukiingia kwenye geto langu mimi, shoka, kisu, panga. Yaani sasa fani za kivita vita na hapa hivi nawaza nikijipata, nafikiria nikijipata nikiwa na kibunda nanunua bastola. Nakaa nayo ndani. Vita vita.